Yaani we mwanamke, si ninakuita wewe? Ni nini kinachokusimamisha hapo? Unasimama kama bendera mshumaa. Unataka nikufanyeje? Nimeshakwambia njoo. Sasa hivi huyo anayekupa jeuri hata ndani kupika upiki, utanieleza ni nani? Unawezaje kunifanyia kitu kama hicho? Mwanaume anakuja amechoka, haijalishi kwamba amekuja na pesa ama hajaja na pesa. Unawezaje kumshindisha njaa? Mwanamke ulikuwa nyumbani wakati wote, alafu unakimbia kimbia nini? Njoo hapa.
Ha? Nije ili unipige, ili unipige. Kila wakati umezoea kunigeuza mimi kama ngoma. Siwezi kukubali kugeuzwa kama ngoma. Nimechoka kuwa ngoma. Sikiliza nikwambie Baba Rebeka, hutonifanyia kitu chochote. Hizo kitu ambazo ulizokuwa unanipiga nazo zilikuwa ni enzi zile, sio sasa hivi. Tena ukifanya mchezo na mimi, naweza nikabeba kitu nikakubonda nacho alafu ikawa ndo basi. Kaa mbali na mimi. Baba Rebeka, huleti chochote. Unategemea mimi nikahongwe niweze kupata pesa nije nikupikie?
Unanijibu mimi hivyo we mwanamke kabisa? Unanijibu mimi hivyo? Kwanza nimeshakwambia sikutaki. Unachong'ang'ania hapa nyumbani kwangu ni nini? Kwani si uende huko ulikotokea? Nilishakwambia sikukulipia mahari, sikukuleta hapa. Ulijidai umebeba mimba, mtoto mwenyewe yule anaonekana sio wa kwangu, kichwa chake hata hakieleweki, shuleni kwenyewe amefeli. Sasa hivi umeamua kwenda kumuuza huko mjini, na sasa hivi umekaa hapa unanipigia kelele. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, nimeshakwambia kama utashindwa kukaa hapa kwa kufuata masharti yangu, ni bora uondoke.
Baba Rebeka, nadhani hunijui vizuri. Ulikuwa umemzoea yule Vedi aliyepita, sasa hivi ni Vedi mpya. Wewe unasema nini eti? Huku nilipia mahari, kwetu nilikuja na mtoto. Sikuja na mtoto mimi. Nilienda kumuuza mjini. Wewe umepokea shilingi ngapi? Kwa sababu kama wewe baba yake hujui ameuzwa shilingi ngapi, basi kweli wewe yawezekana hata sio baba yake. Una nguvu za mayai wewe ya kuzalisha watoto. Ama tu unakaa hapa na kunipigia kelele. Baba Rebeka, nakwambia sasa hivi na mimi nimekuwa ni mjeuri, hujui tu. Wachana na mimi we baba. Nitakuja kukirukia iko kichwa nikikate.
Nasema tutagawana hayo majengo ya serikali, tutagawana majengo ya serikali. Haiwezekani uniletee jeuri namna hii. Yupo mwanaume ambaye anakupa kiburi wewe, anakupa kiburi mtu mwenyewe kwanza. Yani sijui hata nisemaje, sijui nilipewa nyongeza, sijui ni kitu gani hichi. Kumbe mwanamke ni mjeuri, ulikuwa umebamiza tu kamkia huko, umekaficha kwa ndani ili mradi tu uweze kuingia katika nyumba utoe makucha yako. Sasa sikiliza nikwambie, hapa nitaishi mwenyewe peke yangu.
Oh bosi, kumbe ni wewe. Sikujua kama ni wewe. Ulijua ni nani? Nani aliyekutuma? Kwani pale dukani nani aliyekuajiri? Sikukuajiri mimi? Sasa ulijua nani mwingine ambaye angekuita? Ama kuna mtu ambaye anakuitaga tofauti na mimi? Hapana bosi, sikuwa na maana hiyo. Hapana. Nilikuwa tu nauliza. Nilijua uko hospitali ama uko kwa mama yako unalelewa uzazi. Sikujua kama uko nyumbani kwa sasa. Hebu funga mdomo wako wewe. Ulijua niko hospitali, ulinipeleka kwa mama yangu nalelewa, nilikwambia naumwa. Mbona una kimbelembele hivyo? Inaonekana nyumba yangu unaijua zaidi eh? Inaonekana kuna mtu huwaga nakupa taarifa za mimi, si ndio? Sikiliza nikwambie we binti, wewe ni nyoka, tena nyoka mwenye sumu kali. Nilikuona wa thamani, ulikuja unalia, tena mchafu kuliko maelezo. Nilikupokea, sikukunyanyasa hata kidogo, nikakupatia ajira. Alafu sasa hivi unafanya nini? Bosi, una maana gani ukisema hivyo? Mbona mimi sikuelewi? Ni nini kimetokea? Jamani, nachanganyikiwa. Mimi nimekuwa nafanya kazi, mfanyakazi mzuri kabisa. Na kwa kweli, japokuwa biashara ilikuwa haiendi vizuri kwa wakati huu ambao haukuwepo, lakini bado sikukata tamaa. Nimeendelea kuifanya biashara vizuri. Ni nini tena jamani? Eh? Bosi, kwa nini unaniambia maneno hayo? Hujawahi kuniambia hata siku moja. Baradhuli mkubwa wewe. Sijawahi kukwambia maneno hayo. Mpaka sasa hivi unajidai hujajua eh? Unajitoa fahamu. Mke mwenzangu, niseme hivyo. Hapana, mimi sio mke mwenzio. Jamani bosi, mbona unanitukana? Ni tusi kubwa sana hilo. Napigwa bila makosa. Funga mdomo wako wewe, baradhuli mkubwa wewe. Nisikilize kwa makini kitu nitakachokuambia.
Usiniletee mchezo katika familia yangu. Nilipoondoka nikakuachia dhamana ya duka langu, ukajidai wewe ndiyo mama mwenye nyumba. Ulikuwa unakuja kufanya mahesabu chumbani kwangu, unatia nuksi katika kitanda ninacholala na mume wangu bila hata kuwa na aibu. Nilikuthamini kama mdogo wangu. Kitu ambacho umenilipa ni nini? Halafu sasa hivi unajiliza hapa. Hutoondoka hapa. Funguo zangu zote utaziacha hapa, na mahesabu yangu nikikuta yaendi sawa, nitakupeleka polisi. Mjinga mkubwa wewe. Hapana madam. Madam, hebu nionee huruma. Kiukweli mimi nilikataa. Ngoja nikwambie ukweli. Nasema ukweli mbele ya Mungu. Mimi nilikataa. Lakini unajua, yani maji yalizidi unga. Baba alikuwa ameniambia kwamba atanifukuza nisipompa kitu anachokihitaji. Kwa hiyo mimi bila kujua, bila kutumia akili, nikaweza kumpatia ili asiweze kunifukuza. Madamu, unajua huko nje jua ni kali, linachoma. Sasa ningewezaje kuondoka hapa bila kazi? Nimekukosea madamu, nisamehe. Sasa kama jua ni kali, nataka likakuwakie zaidi. Unafikiri Daudi amekutongoza wewe tu? Unafikiri kwamba ningehangaika na wewe kama usingekuja katika kitanda changu? Ulikosa mahali pengine pa kwenda? Kama unamtaka Daudi unaweza kumchukua, lakini sio katika kitanda changu. Kile kitanda changu ni hekalu. Kitanda changu ni sehemu ambayo ni sehemu takatifu. Mimi ni mke wa Daudi wa ndoa. Wewe ni nani? Eh? Unalala na mume wangu ndani ya kitanda changu, ndani ya nyumba yangu, na bado nimekupa kazi. Nakuomba utoke tena, usigeuke nyuma. Kama ni Daudi mchukue, nendeni mkaendeleze upumbavu wenu huko nje. Na wewe una bahati sana, unasikia kilichompata mwenzako bado na wewe hivyo vibao ambavyo amepigwa vilikuwa viwe vyako. Si mlikuwa mnaitana chumbani? Bado sijamwambia yule mwanamke, sijawahi kumwona akiwa na hasira kiasi hiki. Hii ndo mara ya kwanza. Unaona eh? Nyani akivamia kwenye mahindi ya mtu, namna binadamu anavyomuua nyani kwa hasira kali. Angalia sasa, kile kimwanamke nilikuwa nakiambia chenyewe kinavimba kama ulivyokuwa unavimba wewe. Ni wakati wa muda, na wewe jiandae. Wewe, mimi sio mpumbavu. Mimi sio mpumbavu kama wewe. Wala mimi wala sio mjinga kama huyo mdada. Ni upuuzi wake. Mimi nilishamwambia kabisa achane na baba. Mimi unafikiri mimi naweza kuhangaika na baba? Nianze kuhangaika na kile kibabu kigego? Yaani niache vijana wenzangu nianze kukimbizana na kigego? Jua limeshatitia kabisa, yani linaonekana limechwea. Wewe achana na mimi wewe. Hakuna kitu chochote kitanipata. Sasa hivi hicho kitu labda kikupate wewe na hicho kiburi chako. Unasema nini wewe? Endelea kunichezea. Nitamwambia mama michezo uliokuwa unafanya na baba. Unampelekea maji ya kuoga bafuni, kana kwamba yule mzee Daudi mwenyewe hana mikono. Nilikuwepo hapa, hakuweza kunituma, lakini alikuwa anakutaka wewe kila wakati. Ni nini mlichokuwa mnafanya huko? Maongezi gani mliokuwa mnayaongea? Hunijui vizuri. Nakwambia nikitibukwa patawaka moto kila mahali huku ndani. Na mimi nitakuwa nimekaa nimejisokota kwenye blanket, nimekula na AC juu, nikiwa nasikiliza mirendumo, ili mradi tu kuchanganyike changanyike. Hivi wewe una matatizo gani? Unajua yule mama na mtoto mdogo. Yule mama na mtoto mdogo, nikwambie tu. Yaani ukimwanza kumtia pressure, yale maziwa hayatotoka. Alafu kale ka mtoto si mdogo wako yule. Alafu we Paula umebeba kichwa kikubwa kama fenesi ambalo halijaiva vizuri. Lakini hata kufikiria ujui. Mimi na baba tujafanya kitu chochote, na ndio maana baba ananichukia. Ni kweli baba alinitongoza, kwani ni uongo? Si alikuwa ananitaka mimi? Lakini mimi si nilikataa, nikakimbia nikaenda kukaa kwa mama. Unafikiri mimi ni mjinga? Unaweza ukamwambia tena, niko kifua mbele kabisa. Ila mzee Daudi amezidi viroja. Yaani anakuja anatongoza mpaka watu wasiokuwa na sura, watu ambao hatujui hata mahali pa kuwaweka. Na wewe nawe ulikuwa ni mwanamke. We mtu gani bwana? Anakula hadi mizoga. Alafu wewe usinicheze mizoga ni nani? Nitakufumua vibao. Hivi shemeji, lini utaacha kuangalia makalio ya wanawake? Kila mwanamke anayepita utamwona mzuri na kuanza kumfuatilia vile unavyoweza kwa macho yako. Sikatai. Lakini ngoja nikupe ushauri wa bure. Niangalie mimi Mimo. Unaniona kama mwanamke mzuri, lakini mimi kwa akili zangu nilizokuwa nazo siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwanaume mwenye tamaa. Kila sketi inayopita lazima uitizame na kuisindikiza kwa macho. Mrudie tu mkeo Kriki, Amefanya makosa na wewe ulifanya makosa yako, muweze kuendeleza pale mlipoishia.
Hivi nikuulize wewe, kwani unafikiri kama wewe umenikataa ni wanawake wote watanikataa mimi Kambangwa? Unafikiri nikiwa na kazi nzuri nikamnunulia mwanamke kitu chochote anachokitaka, unafikiri anaweza kunikataa? Hichi ni kipindi tu cha muda. Wewe ulishawahi kuona wapi mzoga umetafunwa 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 mpaka ukatelekezwa sehemu, alafu mimi niende tena nikauokote? Unataka nife na maradhi? Ndo kitu ambacho mnachokitaka mimi nikipate, si ndio Mimo? Ili mfurahi sasa.
Kambangwa, wewe mwenyewe una matatizo, tena matatizo makubwa. Ukiona mtu anaweza kutembea na wanafunzi anaowafundisha, hilo ni tatizo. Ina maana tamaa yako ni ya kiwango cha juu. Wanaume wakatazwe kutamani, lakini sio kila unachokitamani lazima ukiguse. Kambangwa, Kreki ndo mwanamke ambaye anaweza kukusamehe na kuweza kuishi na wewe. Utahangaika sana huko, watakula pesa zako. Una shilingi ngapi za kuwapa? Unafikiri mshahara wako hatuujui? Eh? Utapoteza muda wako bure. Rudiana na mkeo.
Yaani ujue mwanzoni nilikuwa nakuona kama mwanamke mwenye akili timamu, Kambangwa kabisa, nikawa nashawishika wewe ndo mwanamke mwenye akili kuliko wanawake wote, lakini sasa hivi naona Kambangwa nilikuwa bongo lala kuweza kukuamini wewe. Hivi we Mimo, yaani kabisa unanishauri mimi niweze kurudiana na Kriki? Kriki ambaye amedokolewa akadokolewa huko akadokolewa huko akapigwa huko akapigwa kule mpaka amebaki yaani ameporofoka. Yule Kriki ambaye mimi nilikuwa namtunza ni huyu Kriki sasa hivi ambaye anayekuja huko anatembea kama mbwa aliyenyimwa chakula miaka 10. Alafu we Mimo, wewe waachana na maisha yangu. Kama umenikataa kaa pembeni, treni ilipite ilitafutana na wengine.
Yaani we baba una madharau alafu huna chochote. Haya, treni nenda pita, angalia tu usijigonge.
Chantel, nilijua umekwisha kwenda nyumbani kwenda kumwangalia anko wangu, kumbe bado uko ofisini. Kuna kitu gani ambacho kinakuweka ofisini mpaka wakati huu?
Kiukweli kaka, ungekuta nimeshafika nyumbani, lakini kuna jambo la dharura ambalo limenirudisha. Hivi umeshaongea na mwanao Imelda? Kuna kitu kilichokuwa kinaendelea kule ambacho sisi hatukijui. Mama yake Imelda alienda kule chuoni. Unamkumbuka na yule mchumba wangu ambaye nilikuwa naye kidogo aniue? Oscar. Yule mwanaume kumbe sasa hivi ameungana na yule mke wako wa zamani. Wanataka wamtoroshe Imelda. Wanamdanganya danganya. Kwa hiyo sijui kama umelisikia hilo.
Wamtoroshe? Wampeleke wapi tena? Unajua huyu mama Imelda anataka nimpige marufuku kabisa kukaa karibu na mwanangu. Sijui ana mbinu gani na huyu mtoto. Sijui ameshaona, kwa sababu yule mwanamke ninavyomjua hawezi kumchukua Imelda kama hana faida kwake. Ina maana kuna kitu ambacho ameshaona kitamletea faida yeye kuwepo na Imelda karibu. Ni mama yake mzazi, sikatai, lakini hana uchungu ule wa kusema ni mama ambaye amemzaa Imelda, kwa sababu amekaa mbali na ule mtoto kwa muda mrefu. Hawakutengeneza hiyo relationship ya mama na mtoto.
Kinachonisikitisha zaidi kaka, Imelda alivyoenda kushtaki wakapigwa marufuku, lakini yule mchumba wangu wa zamani akawa anamvizia vizia Imelda bado. Ina maana hapa kuna kitu kaka, inabidi ufanye kitu kwa haraka, tusije tukampoteza huyu mtoto huko alipo. Sisi hatuko na huyu mtoto, ila kuna watu ambao tunaweza tukawaweka wakamlinda huyu mtoto. Mama yake najua sio mtu mzuri, of course, hawezi kuwa anampenda labda Imelda hivyo. Lazima kuna kitu pia ameshaona ananufaika pale, na hatuwezi kumruhusu akafanikiwa.
Itabidi nikatume email kule shuleni kwa kina Imelda, na haya mambo yote yatakuwa yamekwisha. Kama kuna mpango wote ambao wanaupanga sasa utakwenda kufeli, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kitafanikiwa. Hawezi kuleta upumbavu. Huyu mwanamke ni mjinga sana. Anafikiri yani mimi nimelala, anafikiri mimi ni mpuuzi na niweze tu kumwachia hivyo kirahisi. Haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo, na wala siwezi kumruhusu kitu kama hicho kikaweza kutokea. Imelda ni binti yangu, nitamlinda. Ni jukumu langu kama baba kuweza kumlinda mwanangu.
Ruthi, kabla hatujafika nyumbani, nataka uelewe kwamba mtu yoyote akikuuliza ulikuwepo sehemu gani, sitaki umwambie ulikuwepo wapi. Mimi na wewe ndo tunaojua kwamba ulikuwepo wapi, na nadhani yale yote ambayo umeniahidi pale umeyaweka katika akili yako. Usifikiri kwamba nashindwa kubadilika. Kama nimeweza kukuweka gerezani, naweza kufanya kitu chochote kile mimi kama mama yako, ili mradi tu uweze kushika adabu. Unanielewa vyema? Umenielewa?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Mama, adhabu ulionipa ilikuwa ni kubwa sana. Kiukweli sijalala vizuri katika hiko kipindi ambacho nilikuwepo kule. Mama, najua nimekukosea, lakini mimi ni binti yako. Tafadhali mama, naomba unisamehe. Tuanze tena upya, kwa sababu sitokosea tena. Nataka nimuombe na baba msamaha. Sitokosea tena. Nilienda kinyume na wewe, sikulifikiria hilo. Huo msamaha utakaouomba utoke ndani ya moyo wako na ufanye maamuzi na moyo wako na akili yako kwamba hautorudi tena kule. Ruthi, wewe ni binti yangu ambaye umenitesa sana. Nimehangaika sana na wewe. Hupaswi kunifanyia vitu kama hivyo. Tafadhali. Unajua mama yako katika kipindi hichi sihitaji mihangaiko mingi. Kila kitu nimeshakueleza. Wewe sio wa kufanya fanya kama vile mtoto mdogo. Imelda amerudi huko chuo. Mwenzako, yani ukimwangalia namna ambavyo hata anavyozungumza, amejipanga kimawazo. Wewe ni bure. Ni bure. Nilitegemea unitoe kimasomaso na sio upuuzi. Mama, nakuahidi. Nakuahidi mama. Kwa kweli nakuahidi kwamba sitorudia tena. Na moyo wangu umeridhia mimi kurudi shule. Nitakuwa kama Imelda, zaidi ya Imelda. Nitakuwa mtoto mtiifu, nisiyekuwa na tabia za ajabu. Nitakuwa mtoto ambaye ninayependa kusoma na kutaka kufanikiwa. Mama, adhabu ulionipa imenifunza vitu vingi. Adhabu ulionipa imenifundisha kwamba uhuru binafsi ni muhimu